Ni kifo tatanishi cha muuguzi mwenye umri wa miaka 28 katika kaunti ya Embu ambacho kimewaacha wakaazi wengi vinywa wazi. Bigota ambaye alikuwa mshauri wa muuguzi huyo akisema kuwa muuguzi huyo alikuja kwake kupata mashauri kwa sababu alikuwa na matatizo ya ndoa, na kwa wakati ule alipomtembelea hakuwepo na aliporudi ndipo alimpata kwenye choo tayari ameiaga dunia.
It was an analgesic that was very strong. So she got addicted to it because she had been having a back problem. She called me at around 2:40 and I told her to give me some time. When I arrived at 3:20, she was lying in the toilet.
Bigota akikanusha madai kwamba muuguzi ule alijitia kitanzi, akisema kuwa muuguzi huyo alikuwa akitumia madawa ya kutuliza maumivu ambayo ilikuwa imekuwa kama tegemeo kwake, na kuwasihi madaktari kuhamasisha wananchi juu ya utegemezi wa dawa za matibabu na hatari zake.
Contrary to that she committed suicide, she didn't. It is true she had a bit of marital issues which we were dealing with. For me, instead of, as people say, she didn't look for help. She did look for help. Let the medics also sensitize the public about some of these very addictive drugs, the painkillers, the strong painkillers, which I know nobody knows about around.
Mwenyekiti wa tawi la chama cha biashara na viwanda cha kitaifa KNCCI huko Embu, Mugo Mate, amesihi jamii kusaidia na kuongoza vijana walio na matatizo ya kindoa.
Let us help them so that we grow the family unit. So as the leader of the business community in Embu, mimi ningependa kusema wale weko na wanaona kama wanakuwa na mambo ya kinyumbani ama mambo mazito mazito, kindly look for somebody who you can talk to.
Immaculate Karimi, Undugu TV.